Hatujaenda kwenye tiba moja kwa moja, nataka nikupe tips kidogo za kwa nini na utajizuiaje kuwa na kwapa jeusi. Mara nyingi nafahamu ya kwamba kwapa jeusi linaletwa kutokana na jinsi tunavyojitunza, either product unayotumia ama sana sana navyojua ni unapomaliza kuoga unajikuta haukaushi kwapa lako, unarukia kupaka lotion hapo hapo, pake perfume hapo hapo, pake sijui deodorant. Sasa twende kwanza kwenye tiba, ila kaa ukijua kabisa jinsi gani ya kuondokana na hiyo kitu, ujirekebishe jinsi unavyotumia vipodozi. Haya, twende jinsi gani ya kuondoa, ni simple kabisa.
Haya, kitu cha kwanza takachokuwa nacho nitakuwa na bicarbonate of soda, baking soda, sio baking powder, baking soda, okay? Haya, ndio hii hapa. Nitaweka kidogo tu 1 teaspoon kwa sababu nataka nikuoneshe. Baada ya hapo nitaweka limao, nitakamulia limao kijiko kimoja hicho hapo. Nitakoroga. Haya, kitu cha pili kitakachokuwa nacho nitachukua apple cider vinegar. Apple cider vinegar. Sio tu apple cider vinegar yoyote, tumia ile ambayo ni healthy. Haya, utaweka mfuniko mmoja. Yeah. Kisha utachukua dawa ya mswaki, Colgate. Colgate sio dawa yoyote tu. Colgate ndio nzuri kwa sababu Colgate inakuwa haijawekewa vinini artificial sijui. Haya, utaminyia humo kidogo tu, naweza nikasema kijiko kidogo kimoja. Unaona jinsi inavyokuwa. Una mix kama paka mchanganyiko wako unakuwa hivi, unaona? Mchanganyiko wako ukishakuwa hivi, unaona unavyokuwa. Okay, sasa tunaenda kwenye matumizi. Haya, nataka tu nikuoneshe kwamba unaona, nimekuwa nikitumia hii mara kwa mara. Sasa japo kwapa langu sio jeusi sana, lakini nataka nikuoneshe kwanza, afu utaona utofauti wake, sawa? Unaona jinsi ilivyo? Unaona jinsi ilivyo? Haya, tunaanza kazi. Naomba nipake sehemu moja ya kwanza. Hii unaweza ukapaka hata kwa bibi pale juu kama unataka pawe peupe, au katikati ya mapaja kama unataka pawe peupe unaweza ukapaka, sawa? Unapaka, una scrub kwa muda kidogo.
Ukimaliza unaacha kwa muda. Naomba unoti vizuri. Haya, utaacha kwa muda kama wa dakika 5. Sawa, acha kwa muda kama wa dakika 5. Haya, baada ya dakika 5 nakuja naomba nifute. Unasafisha. Utasafisha. Nadhani unaiona. Haya, baada ya kuwa nimesafisha, nadhani unaona utofauti wake. Unaona, angalia kabisa vizuri. Ngoja nikae kwa mbali kidogo, utaona utofauti wake. Unaona hata hapa nilipokuwa nimepaka huo mchanganyiko pamoja na hapa ni vitu viwili tofauti. Angalia vizuri hapa pamoja na hapa ni vitu viwili tofauti. Haya, tunakuja kwenye kwapa letu hili jingine, unaona lina weusi. Kwa hiyo hayalingani, umeona? Yaani majibu ni pale pale. Kwa kwapa limetakata, ili kwapa bado lina uchafu uchafu. Nadhani umeona? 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 Umeona tofauti wake. Zoezi hili fanya kwa kila wiki mara tatu, yani mara tatu mfululizo. Kwa mfano leo unaanza leo, kesho na kesho kutwa afu unapumzika. Kesho, kesho, leo, kesho na kesho kutwa unapumzika. Fanya kama kwa mwezi mzima. Kila wiki, kila wiki, kila wiki ili umaintain ile rangi yako. Na hakikisha kilichokufanya ukawa na kwapa jeusi ama na sehemu hivi nyeusi usikirudie tena kukifanya. Otherwise utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Unatakuwa unatwanga maji kwenye kinu, unasafisha panakuwa peupe, afu unarudi tena kutumia kile kile kitu ambacho kinakufanya unakuwa kwapa lako jeusi. Haya, asanteni. Asanteni.